Mimi kwa majina naitwa David Mbalu kutoka pande ya Muthetheni, na leo hii siku ya leo ilikuwa nimekuja hapa kotini, iko na kesi bado inaendelea, lakini funny enough wakili wetu hakukuja. Sasa nikashindwa ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu nilikuwa nikidhani nitakutana na yeye hapa aje aniwakilishe aongee kwa niaba yangu, kwa sababu nimemchagua aongee, achukue hiyo kesi, na mimi nimeshindwa kwa sababu hakuja, na sijui ni kwa sababu gani, na sikufurahia kwa sababu tumetumia fare kutoka nyumbani tumekuja, tulikuwa tumeongea na yeye akuje, hakukuja. Kwa hivyo sikufurahia sana vile. Kwa hivyo naomba actually serikali iangalie hiyo maneno, kwa sababu nikiangalia sana, kwa mfano hiyo kesi yangu hiyo kesi yetu imechukua muda sana, na ningeomba serikali iangalilie sana hiyo maneno ya mawakili, ndio hiyo kesi isiwe inakaa sana kwa court, hapa kotini. Utakuta imekaa sana, baada vile inaendelea na kukaa bado inaendelea na kuimbuka mambo ingine mengi. Kwa hivyo ningeomba serikali iangalie mambo ya mawakili, ndivyo sasa kesi siwe wanasimaliza haraka iwezekanavyo.
Na nilikuwa nimekuja kotini leo, tulikuwa na kesi hapa High Court Machakos. Tulikuwa na kesi hapa kotini, court number 3, lakini kushangaza ni kwamba wakili wetu hakuja kotini na koti iliendelea. Kwa hivyo kama mhusika wa hiyo kesi nimesikia wakili angekuja lakini hakuja. Kwa hivyo kesi iliendelea, lakini haikuendelea vile ingefaa kwa sababu wakili wetu leo hakuja kotini. Ombi kwa serikali yetu ni kwamba mawakili wao wanakuja kotini na sio vizuri, haki zao za mawakili ni vizuri ziangaliwe ndio waweze kushughulikia wananchi vizuri.